Kanisa liliondoka kwenye neno, liliondoka nyumbani, likaenda kujiuza kwa Warumi. Jina Bwana lipewe sifa. Likaenda kufanya ukahaba na mizimu ya Kiroma, likaenda kuabudu miungu wengi, likaenda kuwaomba wafu, likaenda kupiga sala za mafundo. Mnazijua zile sala za mafundo. Mungu abariki. Huko likamwacha Mungu. Kuanzia wakati huo Mungu aliliita kanisa kahaba. Sijui kama mnajua jambo hilo. Fungua Ufunuo 17 nadhani mstari wa 5, utaona Mungu analitambua kanisa ni kahaba na linazaa makahaba. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo basi wana wa Mungu nao walienda huko kwenye ukahaba, na kahaba alikula kila kipawa cha Mungu kilichokuwepo. Some twende.
Ufunuo 17:5.
Ndiyo.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa Rasili,
Ndiyo. Huyo mwanamke kwenye kipaji chake, huyo kahaba alikuwa na jina limeandikwa Rasili, Babeli Mkuu,
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunayo kanisa, tunalo dhehebu ambalo ndilo mama wa madhehebu yote. Hilo ndilo lililoteka Ukristo, likaunyang'anya vipawa vyake vyote, likaufanya fukara. Kanisa lilikuwa na vipawa vya uponyaji, ishara na miujiza. Kanisa lilikuwa na karama tisa: unabii, kunena kwa lugha kwa haki na tafasiri na kadhalika. Kanisa lilikuwa lina nguvu za Mungu, lilikuwa lina kweli yote. Ila wakati wa giza lilipokutana na huyu kahaba, kahaba alinyang'anya kanisa kila kitu, kanisa likabaki fukara, uchi na tupu. Jina la Bwana lipewe sifa. Turudi Edeni. Baada ya kuvuka neno, maandiko yanatuonyesha Adamu na mke wake walikuwa mafukara. Si tu mafukara, Adamu na Hawa walikuwa uchi. Adamu na Hawa waliokuwa watawala wa kila kitu, miiba ilikuwa tishio kwao, ilianza kuwachoma. Ardhi waliokuwa wanaikanyaga, wanaitiisha, ardhi ikaanza kuwazalia miiba. Kwa hiyo kuanzia ardhi mpaka wadudu, vyote vilikuwa ni adui tena wa Adamu, vilikuwa ni mtesi wa Adamu. Magonjwa yakaingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Adamu akawa muoga, yule mtawala mkuu, kiongozi wa ulimwengu wote, akawa muoga, hayupo tayari tena kusikiliza sauti ya Mungu. Akiisikia sauti ya Mungu anaogopa. Rudini kwa wahubiri wa kileo, rudini kwa Wakristo wa kileo. Wakisikia ukweli, wakilisikia neno la Mungu wanaogopa, badala ya kulipenda na kulikumbatia wanalikimbia. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo Wakristo ukiwaambia nyinyi wanawake msihubiri, maandiko yamesema msihubiri, hiyo ni neno la Mungu limesema msihubiri, wanachukia, wanaogopa, wanalikimbia. Adamu na yeye aliposikia sauti ya Mungu alikimbia. Hiyo ni dalili ya kuanguka. Mimi nafikiria Mkristo wa kweli angekuwa rafiki wa Biblia, angekuwa mtetezi wa Biblia, angekuwa mpenda Biblia, neno lingesema yeye angefurahia. Lakini Wakristo wa kweli wa leo, hapana, hawa sio wa kweli. Wakristo wa leo ukiwaambia wewe ni makosa kuhubiriwa na mwanamke, anachukia, anakuja ndita, anakukimbia. Unakimbia nini mpendwa?
Unakimbia sauti ya wokovu wako.
Amen.
Ndicho Adamu alichokifanya, alikimbia sauti ya Mungu, akasema nimesikia sauti yako nikakimbia. Unajua alipokimbia, alikimbia kwenda kujitengenezea majani, akaona hayatoshi, akakimbia zaidi, akaenda vichakani, na kwenyewe hakukumstiri. Jina Bwana lipewe sifa. Unakimbia nini mpendwa? Rudi kwenye neno, ndipo kuna uzima. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo tukiwaambia wahubiri wasitoze watu sadaka ambazo hazipo kwenye maandiko, wasiwauzie watu udongo, wasiwauzie watu maji na chumvi, wanakasirika, wanaogopa, wanakimbia. Mnakimbia nini? Mnakimbia uzima. Na kama unakimbia uzima, unajua unachokimbilia? Unakimbilia mauti. Rudini kwenye neno. Kwenye neno ndio kuna uzima.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo basi, roho ya ukahaba ililinyang'anya kanisa kila kitu, likabaki maskini, likabaki fukara, likabaki halina chochote, halina tumaini. Jina la Bwana lipewe sifa. Rudi kwa huyu kijana mwana mpotevu, alipokutana na makahaba walimnyang'anya kila kitu, walimnyang'anya viatu, wakamnyang'anya nguo, akabaki mtupu, wakamnyang'anya kila kitu, hata hela ya kununulia chakula hawakumwachia. Mnadhani ni kisa cha zamani sana eti eh? Ni kisa cha leo, kinaendelea, kinaishi leo. Utaenda huko watakunyang'anya pesa zote ulizonazo mfukoni, alafu mwisho wa mahubiri wanakuletea habari, wanakuambia sasa tunakuletea upako wa kung'uta, kung'uta mpaka nauli. Na kweli watu wanakung'uta maskini mpaka nauli, wanaambiwa hivyo ndivyo mnavyobarikiwa, alafu mnatosa viwanjani, kurudi nyumbani una na ni mgonjwa, nauli una.
Ya.
Makahaba.
Ya.
Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani wao wokovu kwenu sio jambo la maana, wao ni pesa. Leo uhusiano wako na wachungaji wa kanisa lako na wazee wa kanisa lako ni mafanikio ulionayo, ni pesa ulizonazo. Ndipo basi ukienda kanisani una pesa, labda unaendesha kipirimio, ndipo watakufanya wewe kuwa mzee wa kanisa, ndipo utakapopewa viti vya mbele na watakujaza upepo utoe sana. Ukishangaa utatoa mpaka tairi za gari. Alafu ukisha kwisha hawana mpango na wewe tena, wataanza kuhubiri mahubiri ya kukuponda na kukufezei. Roho ya ukahaba. Mnajua kahaba? Kahaba huwa hapendi mtu.
Mm.
Hata wao wanasema hapendwi mtu, inapendwa pochi.
Mm. Mm.
Kahaba anapenda ulivyo navyo mfukoni, mpendwa, hakupendi wewe.
Mm.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndizo dini za kimadhehebu zilivyo, zitakuheshimu maadamu una fursa, maadamu wewe una cheo kazini, maadamu una pesa, maadamu unaweza ukatoa kikubwa, ndipo utakapoheshimiwa. Mpendwa, hata kama wewe ni mwizi, mlevi, tapeli, ila tu unaweza kutoa kikubwa, dhehebu litakuheshimu. Na ukifa watasoma risala ndefu sana ya kukusifia na kukuonyesha ulikuwa ni mtu mzuri sana, mwema na muungwana, wakati mtaani wanakujua ulikuwa mzinzi, kibaka, muuaji. Ila kanisa, dhehebu litakupamba. Jina Bwana lipewe sifa. Fisadi kawa miradi ya serikali, madam tu alikuwa ananunua vinanda kanisani, anatoa viti, kanisa linampamba. Mpendwa, kanisa itakupamba, ila sio Mungu.
Ya.
Mungu hapambi waovu. Mungu anapamba neno lake. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi kwa hiyo basi kijana akakwanguliwa kila kitu. Adamu naye alikwanguliwa kila kitu. Kanisa lilikwanguliwa kila kitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kwa neema ya Mungu, maandiko yanasema kijana alipozingatia moyoni, mlazi, baada ya kukung'utwa kila kitu, alipata rafiki mwingine tapeli.
Jina Bwana pewe sifa. Sijui kama mnamjua huyo tapeli. Huyo tapeli alimwahidi kazi ya utumishi. Haleluya. Mnajua hicho ni nini? Ngoja niwaambie hicho ni nini. Huyo tapeli ni nani? Huyo tapeli ni vyuo vyote vinavyofundisha teolojia. Jina la Bwana lipewe sifa. Vinawadanganya watu, vinaenda kuwapa elimu ya kumtumikia Mungu, alafu vinawaendelea kuwadanganya kwamba vinaenda kuwafanya wawe watumishi wa Mungu, alafu mwisho hawaendi kuwa watumishi wa Mungu, hawaendi kumtumikia Mungu, wanaenda kuwa watumishi wa nguruwe. Patrick, umeongea lugha ngumu sana, haieleweki. Nitaielewesha, nitaieleza na itaeleweka. Jina Bwana lipewe sifa. Sikilizeni, Agano la Kale linatuonyesha nguruwe alikuwa ni mnyama najisi, ni mnyama asiyecheua.
Ya. Ya.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sikiliza, watumishi wa Mungu halali wao huwa wanachunga kondoo, hawachungi nguruwe. Sasa nguruwe kwa Agano la Kale ilikuwa ni mfano wa maisha ya watu kwa Agano Jipya. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu ambao wana tabia za kinguruwe nguruwe au ni nguruwe, ni watu najisi. Unaweza kusoma hiyo, hebu wasomeni.
Ndio. Nitasoma.
Ndio. Zile roho unajisi vinavyofanya mtu awe.
Okay. Marko 7 mstari wa 18 na kushuka chini.
Ndio. Ehe.
Akawaambia, hivi hata na nyinyi hamna akili?
Akawaambia, ndio,
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi?
ndio, ndio, hakiwezi kumtia unajisi.
Kwa sababu hiyo akimuingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Ndio, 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 ndio.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Kwa kusema hivyo, ndio, ndio.
Mstari wa 20 akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Akasema nini? Kinachomtoka mtu. Aha, sasa wewe uliyefundishwa kwamba ukawahubirie watu watoe sana, hayo mambo ulijazwa moyoni, sivyo?
Ndio.
Na wewe ukaenda kuambia ili mbarikiwe mpande mbegu, uongo,
Ya.
na watu wanaleta, wewe ni najisi. Na wale nao uliowapandishia hayo mapando ya uongo, umewatia unajisi, nao ni najisi.
Anatia unajisi. Ya.
Sawa sawa. Wewe unaofundisha watu kwamba ili uombewe lazima kwanza ulipe pesa. Siku hizi Mungu abariki. Zamani huko kwenye ulimwengu wa ushirikina, sio zamani, mpaka sasa inaendelea. Ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia toa kwanza kitu cha kujifungamanisha na kilinge, toa malipo ya kujifungamanisha na kilinge. Hawa najisi nguruwe wamechukua unajisi huko kwenye washirikina, wameuleta kanisani. Ukifika kanisani una shida zako na mahangaiko yako, wanakuambia toa kwanza matoleo ya kujifungamanisha na madhabahu. Hayo matoleo ya kujifungamanisha na madhabahu mmeyatolea wapi kwenye Biblia? Mmeyatolea wapi? Mmeyatolea kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi washirikina, mkayaleta kwenye nyumba ya Mungu kwamba ili Mungu akusikie, eti ili Mungu akusikie kwanza ujifungamanishe na madhabahu, utoe sadaka ya kujifungamanisha na madhabahu.
Ya. Ya.
Nguruwe
Ah.
haiishii hapo. Ukisha toa hizo kujifungamanisha na madhabahu, wanakuambia sasa toa tena sadaka ya kukomboa muujiza wako. Sasa ukiuliza hivi nakomboaje muujiza wangu? Wanakuambia unajua wewe ulilogwa na aliyekuloga alikuloga kwa ng'ombe mbili, damu ya ng'ombe mbili. Sasa ili wewe ufunguliwe unatakiwa utoe damu ya ng'ombe 4 hadi 5. Kwa hiyo maana yake hapo unapigiwa hesabu, kila ng'ombe anaenda milioni milioni. Mungu abariki. Nguruwe na wewe utatoa. Umejazwa roho ya nguruwe, umekuwa najisi. Kwa sababu kwa nini unakuwa najisi? Matoleo yoyote yasiyotokana na neno la Mungu, yani yasiyoungwa mkono na neno la Mungu, ambayo hayajasemwa na neno la Mungu, huwa unamtolea shetani.
Naam.
Na ukimtolea shetani, wewe ni najisi, wewe ni nguruwe. Na aliyekupa hayo naye ni nguruwe. Sasa nguruwe, sifa nyingine alionayo nguruwe, huwa aliziki. Yani yeye akiwa ameshiba ananung'unika, akiwa na njaa ananung'unika, ananung'unika muda wote. Mungu abariki. Ndivyo walivyo hao wahubiri wa madhehebuni, wanung'unikaji. Unatoa leo, kesho anahubiri kutoa, unatoa kesho kutwa anahubiri kutoa, hawatosheki. Kila siku ni lawama, amtoi, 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 amtoi. Nguruwe atosheki.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Na sasa ukishachungwa na nguruwe, maandiko yanasema kama alivyo kuhani ndivyo walivyo watu wake, na wewe nguruwe. Ukienda huko mtaani uliziki. Tuna Wakristo wanaitwa walokole, wapendwa, matapeli kuliko tapeli wenyewe. Kwa nini? Wamepagalishwa roho za nguruwe, hawatosheki kama mchungaji wao asivyotosheka, hawatosheki kama makuhani wao wasivyotosheka.
Amen.
Nguruwe utakuta leo nguruwe anajua anakula kokote. Jina Bwana pesa. Nguruwe utamkuta leo anakula kwa wanasiasa. Nguruwe utamkuta leo anakula kwa matapeli, wote marafiki zake. Nguruwe utakuta dampo yuko, kwa makahaba yuko, wote rafiki zake. Tumejaza makanisani matapeli, wanasiasa wamefisadi huko, na wenyewe wanakuja kanisani wanaambiwa mmebarikiwa. Wauni wa huko, maada mtu ametoa, wanaambiwa toa ubarikiwe. Yaani imeifanya nyumba ya Mungu kuwa zizi la nguruwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini mngejiuliza hata nyinyi mnenda huko makanisani, kama kanisa la Mungu liko hivyo, maanake kanisa linafunua mbingu. Hivi mbingu za matapeli zipo kweli? Mbingu za wazinzi zipo kweli? Mbingu za wanyang'anyi kama hao maaskofu na makadhalika zipo kweli? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo basi wanakutapeli na wewe mchungaji, wanakuambia wewe utakuwa mtumishi wa Mungu. Au mtumishi wa amnaga mtumishi wa Mungu wa hivyo, wewe ni mtumishi wa nguruwe, mchunga nguruwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa na mimi nakuzindua. Sikiliza, yule jamaa alipokutana na makahaba, zilipokwisha walikuwa hawana urafiki na yeye tena.
Yeah.
Yaani urafiki ulikomea hapo. Sasa ngoja nikuulize wewe mchungaji mwenzangu, wewe uliyekutana na hawa nguruwe, hawa makahaba, au ni wale maaskofu wakuu wale wanaomiliki makanisa, anakuambia mimi nchi nzima na makanisa 30. Alafu wachungaji walioko kule wanafanywa kama vile madereva wa vibajaji au wa bodaboda. Yaani mchungaji kapangiwa kiwango cha pesa anazotakiwa kupeleka kwa askofu kila wiki. Zisipokamilika, urafiki na askofu haupo, ila tu utakuwa rafiki yake ukizidisha zidisha kidogo kwenye malengo aliyokuwekea. Yaani kama amekwambia kwa wiki ulete 500,000, alafu wewe ukaweka 550,000, alafu ukamwambia mheshimiwa askofu, hiyo 50 itakusaidia kununua mafuta. Sasa hapo wewe ndiye rafiki mchunwaji mzuri. Yaani inaonekana na wewe uko unachuna vizuri na wewe unachunwa vizuri, kwa hiyo wewe unakuwa na kaurafiki na askofu. Yaani anaanza kukwambia unavyoenda enda, naweza nikakufanya askofu wa jimbo wewe, unaonekana mambo yako yako. Sasa subiri malengo yasitimie, subiri zikosekane. Yaani ukisipofika malengo, cha kwanza utatafuta kanisa ka huko vijijini vijijini huko ambako akanaga watu, utaambiwa nenda ukawakuze wakue, nenda huko. Alafu pale ulipo wewe analetwa ambaye huwa anajipendekeza pendekeza kwa baba askofu. Kahaba ndio staili zake. Yaani wewe usipoweza kumnunulia iPhone, ukamlipia kodi ya nyumba, ukajaza simu yake vocha kila siku, yani hayo masharti yakikushinda, utakuwa unafikiriwa mara moja moja kwa wiki, alafu anayeweza kulipia hayo yeye ndiye atakuwa karibu zaidi. Sasa siku ukishindwa kabisa hata kulipia perfume, wewe unakutupa dampo, yani naona mpango na wewe tena. Na ndivyo ilivyo sasa kwa hawa wachungaji. Kama naongopa mseme nyinyi wenyewe, sivyo wanaofanya hao wanaitwa maskofu. Roho ya ukahaba, roho ya nguruwe, roho ya kutokuridhika.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo akapelekwa kwenye zizi la nguruwe. Akiwa huko mambo magumu kweli kweli, maandiko yanasema alitamani kujishibisha na chakula cha nguruwe. Jambo moja ni hili, alikuwa kwenye zizi la nguruwe lakini hakuwa nguruwe. Hiyo ndio jambo la maana. Ndipo maandiko yanasema alipozingatia moyoni, manake alianza kupiga hesabu, akagundua alivyopoteza, alivyoharibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wengi sana waliopo makanisani wakipiga hesabu wanagundua walishapoteza mashamba yao, walishapoteza nyumba zao, walishapoteza fedha zao, walishapoteza heshima zao, wakifikiri wanamtolea Bwana, kumbe wanamtolea nguruwe mmoja hivi. Baada ya umaskini wanakosa mwelekeo, wanaamua kuwa nguruwe totally na wao. La, mpendwa, tunaye Baba.
Amen.
Baba yetu ni Baba aliye mwema. Wewe uliyetendwa hayo, wewe uliyejikuta huko, ni vizuri ukamrudia Baba ukasema, nilikosea, nisamee duniani na mbinguni. Yule kijana alisema, hata kama nimepoteza kila kitu, nina hasara, nimeutia familia ya nyumbani kwetu hasara, mali zote walizonipa nimepoteza, bado nitarudi kwa Baba. Hakusema nitarudi kwa bosi, alisema nitarudi kwa Baba, na nikifika kwa Baba nitamuomba msamaha.
Amen.
Mkristo unaye Baba, alisema Yesu, mtakapokuwa mkisali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo tunaye Baba aliye mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo kijana akasema narudi kwa Baba, narudi nyumbani. Na wewe si uazimie hivyo, useme narudi nyumbani. Wewe mchungaji, si uazimie hivyo, useme sasa mimi sio mchungaji tena wa nguruwe, mimi sio tena mtumishi wa nguruwe, narudi nyumbani, narudi kwa Baba, nitamuomba Baba anifanye kuwa miongoni mwa watumishi wake, asinifanye mwanaye tena, anifanye mtumishi wake. Si useme narudi nyumbani. Nyumbani ni wapi? Labda ungeniuliza. Ni pale Matendo 2:38 ambapo ilisema tubuni mkabatizwe kila mmoja katika jina lake Yesu Kristo. Hapo ndipo kanisa Bwana alipoliacha, na hapo ndipo lilipotoka, na lilipotoka hapo madhara yote yalilipata. Isipokuwa sikie,
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja.
Petro akawaambia, walikuwa wanajioji, labda kama wewe unavyojioji sasa hivi, tufanyeje ndugu zetu? Na Petro akawajibu akawaambia, tubuni kila mmoja.
Okay.
Yule kijana alitubu. Ehe,
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
ndiyo, endelea. Ili mpate ondoleo la dhambi zenu, na nyinyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hebu tubu mpendwa, ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana si atakufanya mtumwa wake, atakufanya mwanaye.
Amen.
Ndipo yule kijana alipomwendea baba akamwambia, nifanye tu kuwa sawa tu na mmojawapo wa watumishi wake. Baba asingeweza kubadilisha asili ya uzazi. Alikuwa ni mwanaye, alikuwa ni mtoto wake, na wewe ni mwanaye, na wewe ni binti yake, na wewe ni mtu wa familia yake. Hawezi kukufanya kuwa mtumwa. Atakurudisha nyumbani, atakupa vazi zuri na itakuwa ni shangwe. Ndivyo maandiko yalivyosema, kutakuwa na shangwe kuu mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Dhambi unazifahamu? Dhambi maana yake ni kutokuamini, yaani asiyeamini mmoja, aliyepuuza neno mmoja, akitubu Mungu atambariki. Na basi hebu tubu na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na tuombe sasa. Baba yetu mwema, Mungu wetu mpendwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo, neema yako imetuongoza. Aliye na sikio amesikia. Hebu ukawabariki watoto wako, hebu ukawaongoze watoto wako, hebu ukawainue tena, hebu wafanye wajikague kama ulivyomfanya yule kijana akajikagua. Baba, ikiwa wapo kwenye zizi la nguruwe, Ikiwa wapo kwenye nyumba ya ukahaba, rehema zako hebu ziwavute tena Bwana na kuwaingiza katika upendo wako. Wajalie warudi nyumbani, wajalie warudi kwenye neno lako Bwana, kwa kuwa hapo ndipo kwenye baraka zako. Walitoka nje wakizani nje kuna ufanisi na wamepoteza kila kitu, lakini Baba, bado unavyo vingi vya kuwakirimia Bwana.
Amen.
Hebu warejeshe tena afya zao, warejeshe tena amani yao, warejeshe tena sifa zao, maadamu watatubu na kubatizwa, kwa kuwa wewe ni Mungu wa urejesho. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji,